Jamani, Sabato njema,
Njema sana.
Njema sana.
hasa ya leo. Hivyo unajibu hivyo au hata ya leo?
Hata ya leo.
Anyway, tuishie hapo. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika siku ya mwisho, ikiwa ni mianzo kabisa ya Sabato. Ni siku ya Ijumaa na tunakwenda kufanya hitimisho ya somo la juma hili zima. Kichwa cha somo cha juma hili zima likiwa ni somo la 8, linasema hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki, yaani utambuzi dhidi ya kweli ya neno la Mungu ambalo litatusaidia mwishoni kuishi sawasawa na njia ambayo Mungu anatamani sisi tukapate kuishi kwayo. Tulikuwa na fungu la ukariri linalotoka Zaburi 90 mstari wa 12 likisema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Lakini pia tulikuwa na masomo mbalimbali Jumapili, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Jumatatu utujulishe kuzihesabu siku zetu. Jumanne upimaji wa Bwana, Jumatano udanganyifu wa njia mbaya, Alhamisi jana tulikuwa na baraka za kuishi kwa haki, baraka zinazoambatana na kuishi kwa haki. Tunahitimisha sasa somo, natamani tukwende kuzungumzia miisho ya somo hili, tunamwachia nini mtazamaji katika juma hili zima. Kabla ya kuanza, tupate ombi la ufunguzi likiwa linakukaribisha zaidi mtazamaji katika somo la Ijumaa katika miisho. Basi tupate kuomba. Tuombe. Asante Yesu kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku nyingine tunakwenda kufanya hitimisho la somo la juma hili zima. Katupatie ambayo yatakuwa ni sawa na mapenzi yako, lakini pia kazidi kumfundisha na kumsaidia mtazamaji anayezidi kutufuatilia katika juma hili zima, na somo hili likapate kuwa mbaraka wa pekee kwake. Zidi kwa pamoja nasi, ambatana nasi katika somo la leo katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Naam, ikiwa ni hitimisho na miisho kabisa ya somo la juma hili zima, somo la 8, basi karibuni tukapate kujifunza machache. Tuko pamoja na Brian, lakini pia na Edwin na mimi nikiwa witness kama mwenyekiti wa siku hii ya leo. Edwin, karibu moja kwa moja katika hitimisho la somo la 8.
Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki.
Yeah, hekima.
Lilikuwa ni somo la pekee sana ambalo lilikuwa likituhitaji kuruhusu hekima iwe kiongozi cha maisha yetu. Kama Mkristo tunapaswa kuwa na hekima, na hekima ndio ambayo itatusaidia katika mambo mbalimbali. Mfano, na Zaburi 90 fungu la 12 anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hili fungu kuzihesabu siku zetu haimaanishi mimi nitajua lini nakufa. Yaani mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba lesoni iliongelea kwamba mimi nikishakuwa na hekima ninaweza nikajua lini nitalala mauti. Sio hivyo. Somo hili lilitutaka sisi kwa ujumla pamoja na watazamaji wetu kwamba lazima tufanye maandalizi kwa sababu hatujui wakati gani tutalala. Kwa sababu hatujui lini tutalala, ilitaka kuweza kila siku kuhakikisha tunakuwa karibu sana na Kristo ili tuweze kuwa na muunganiko mzuri. Ndio maana somo likasema kwamba utujulishe tuweze kuzihesabu siku zetu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi sana na yanaweza yakachanua kama maua na yakasinyaa na mwanadamu historia yake ikawa imetoweka. Lakini somo hilo pia lilihitaji au lilitutaka sisi kuwa na muunganiko wa kitabu. Yaani neno la Mungu lilipaswa kuhifadhiwa katika mioyo yetu. Ndio maana akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwa nini nimeliweka neno lako?
Sije nikakutenda dhambi.
Nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa nini? Unajua neno la Mungu linapokaa kwetu linakuwa kama ramani ambayo inatuongoza. Inaweza ikawa kama wiki hii niliweza kuongelea kitu kimoja kwamba niliweza kutolea mfano wa watu wanaoenda sehemu na ajui hiyo sehemu, lakini akaitumia Google Map ili kuweza kumuongoza. Mtu huyu Google Map ataeleza nataka kwenda, mfano nataka kwenda Njiro. Njiro ataiweka katika Google Map. Kwa hiyo Google Map itakuwa inamuonyesha wapi pa kupita. Sasa ndivyo neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu analiongea katika Zaburi linapaswa kukaa ndani ya mioyo yetu ili kutuwezesha kujua nini cha kusema na nini cha kutosema na nini cha kuweza kutembea nacho katika maisha yetu. Kwa kweli ilikuwa ni lesoni la pekee sana ambalo lilimhitaji kila mtu, kila mshiriki ambaye anamcha Mungu, jinsi gani ambavyo anapaswa kuwa na muunganiko na Mungu. Kwa hiyo Somo la wiki hii mimi kwa ufupi liliweza kunibariki pia, kwa sababu ukiangalia hata kiuhalisia pia kuna wakati limeweza kutuonyesha, ukitaka kujua ni ramani ambayo ilikuwa inatuonyesha katika kutupeleka katika njia mbalimbali, kuna wakati imetuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza, njia zipi ambazo zinatupeleka katika maovu na jinsi ya kutoka katika hizo njia. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo ilikuwa ni somo la pekee. Labda niishie hapo ili uweze kuendelea.
Ya, asante sana, asante sana Edwin. Ningetamani kujua kitu. Sijui nitakuwa nawarudisha nyuma, sijui. Hivi hekima mtu anaweza akajifunza kuipata au anakuwa, sijui nitakuwa natoka nje au anakuwa anabarikiwa nayo. Tujifunza hekima ni kama utambuzi juu ya kweli na sasa application sasa ya hiyo kweli umeshaitambua, sasa namna ya kuiapply katika maisha halisia. Sijui nyinyi mnazungumziaje? Sijui kama mtakuwa mmenielewa. Yaani ni kama tabia ambazo wanapewa watu wengine. Yaani kuna mtu anakuaga huwa ana tabia fulani, anakuwa labda ni mpole. Hekima inaweza kama tabia, labda mtu anaweza akazaliwa nayo au akaipata kulingana na mazingira ambayo anaishi. Hekima inaweza ikawa kwa namna gani? Nimetoa hilo swali kwenye siku ya
Ukiangalia katika Biblia imejaribu kuonyesha kuna watu ambao waliomba hekima. Mfano mzuri ni Suleiman. Kwamba haikuwa pati ya maisha yake, yani hakuwa nayo, ila aliomba kwa Bwana. Na ndio maana unaangalia hekima mara nyingi huwa inakuja kulingana na uzoefu mtu anaojifunza wa muunganiko wa maisha na anavyokuwa na Mungu. Ndio maana unaweza kukuta yani kadri mtu anavyozidi kuwa kupita katika safari ya maisha, Mungu anamjalia anaweza kuwa na hekima. Kwa hiyo hekima, mimi kwa mtazamo wangu na jinsi ambavyo nikifuata mfano Biblia inavyoongea jinsi ya Suleiman, jinsi alivyoomba kwa Mungu, hekima inatoka kwa Mungu. Ina maana inatoka, kama inatoka kwa Mungu, ina maana mimi nitakapohitaji hekima Mungu atanipatia kulingana na jinsi ambavyo anaona naweza kuitumia katika maisha.
Okay. Asante sana ndugu Edwin. Brian, nikukaribishe kwa ajili ya hitimisho.
Asante. Nimejaribu kutafakari hekima kwa namna tofauti pia. Sitaweza kukumbuka fungu halisia, lakini ni fungu katika Agano Jipya ikijaribu kuzungumzia matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini mojawapo ya matunda ya Roho Mtakatifu ni pamoja na hekima.
Galatia 5.
Ipo maarifa, lakini pia ipo maarifa, lakini pia ipo hekima. Hii ina maana gani? Inamaanisha nikiwa Mkristo, mojawapo ya vitu ambavyo natakana nidhihirishe kama Mkristo ni pamoja na kuwa na hekima kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Naam, sasa tukija kwenye hitimisho, somo la wiki hii kwa kweli limekuwa la mbaraka. Kwa sababu ukiangalia inazungumzia hekima kwa ajili ya kuishi maisha ya haki. Na anajaribu kuangalia maisha ya Mkristo siku baada ya siku, na alafu najaribu kujiuliza, unajua dunia leo unapozungumzia hekima inaweza zisichukuliwe katika uzito wake, na watu wanaichukulia hivi hekima itanipa furaha labda. Leo hii watu wako katika maburudisho mengi ambayo kiukweli wanatafuta furaha na kuna kitu wanakitafuta ndani ambao nadhani mara nyingi nadhani maburudisho yanawapa. Lakini je, mimi Mkristo tumaini langu liko wapi? Kitu ambacho najaribu kukitafakari ni kwamba hekima katika somo la wiki hii limejaribu kutuonyesha kwamba furaha kubwa ya Mkristo ni kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na tutaishije maisha ya kumpendeza Mungu? Ni kwa kuishi maisha ya hekima. Lakini sasa chanzo kikuu cha hekima ya Mkristo ni nini? Duniani leo wapo watu ambao wanajiita ni motivational speakers. Wanajaribu kuwashauri watu jinsi ya kuenenda na maisha yao. Ndio maana utasikia watu wanakuja na quotation mbalimbali kwamba mtu fulani alisema hivi, zinakuwa zinatumika kama chanzo cha maarifa, lakini utakuja kugundua zile quotation huwezi ukazichukua kwamba niendeshe maisha yangu kwa quotation hii moja, sio kweli. Anahitaji kuwa na kitu ambacho kitakuwa kama msingi wa maisha yake. Na Wakristo tunao zawadi ya pekee mimi naita ambayo ni Biblia Takatifu, ambaye ni pia na kumfahamu Mungu kunaweza kutusaidia. Somo la wiki nimejaribu kutafuta tu muunganiko wa siku baada ya siku kuweza kuelewa. Siku ya Jumapili pia nazungumzia moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Nadhani mchangiaji wa kwanza amesha kuizungumzia kwamba kwa upande wa ramani kwamba ameliweka neno la Mungu ili asiweze kumtenda Mungu dhambi. Kwa maana ya kwamba hekima yake kubwa anaitafakari kwanza ni kutomtenda nani? Mungu dhambi. Kiuhalisia kumtenda Mungu dhambi mara nyingi ni kuwakosea wanadamu wenzetu. Na tunapowakosea wanadamu wenzetu wanatuchukulia hatuna hekima. Na ukishaangalia hiyo utagundua kwamba Kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu inatusaidia sio tu kwamba kumpendeza Mungu, lakini pia hata kuishi na wanadamu wenzetu vizuri.
Vizuri, vizuri sana.
Lakini pia ukiangalia somo la Jumatatu ambayo inazungumzia utujulishe kuzihesabu siku zetu, inajaribu kuangalia ufupi wa maisha ya mwanadamu na aishi, tunasema kwamba uishi leo kana kwamba leo ndio siku yako ya mwisho, kesho haupo.
Kesho haupo.
Maamuzi utakayoyafanya leo yawe ya kumpendeza Mungu, lakini hata watu katika kumbukumbu zako za leo, kama ungekuwa basi leo ndio siku yako ya mwisho, watu watakao kukumbuka waseme ulitenda kitu ambacho kinampendeza Mungu, lakini pia hata wao walifurahia kuishi kwako.
Yeah.
Nikajaribu kuangalia somo la Jumanne ikiangalia upimaji wa Bwana. Ni kweli tunapitia changamoto kama Wakristo, ni kweli tunapitia changamoto kama wanadamu, lakini kuna wakati ambazo hizi changamoto Mungu anaziruhusu ili kuweza kutakasa au kukuza imani yetu, kukuza tumaini letu. Tukajaribu kumwangalia mfano wa Yusufu ambaye anapitia changamoto, lakini lengo kuu la zile changamoto ilikuwa sio kumkomoa Yusufu, lakini ilikuwa inamwandaa kuwa waziri mkuu wa taifa la Israel. Hebu angalia, ukiwa waziri mkuu changamoto ngapi angekutana nazo, lakini kwa kuwa aliweza kustahimili yale ambayo Mungu aliruhusu apitie, nadhani hata alipofika katika kiti cha waziri mkuu, zile changamoto alizokutana nazo zilikuwa changamoto ni ndogo ndogo kutokana na uzoefu ambao Mungu alimpitisha. Nikajaribu kuangalia somo la Jumatano ambalo lilikuwa linazungumzia udanganyifu wa njia mbaya. Tukajaribu kuangalia uhalisia wa moyo wa mwanadamu na tumaini letu liko wapi. Ni ukweli kwamba mioyo yetu ina mielekeo miovu, hatupendi yale ambayo Mungu anatusihi tuyapende, lakini tumaini letu liko wapi? Tunarudi somo la Jumapili kama tulivyoiangalia kwamba tukishaweka moyo neno la Mungu katika mioyo yetu, basi hata hizi vishawishi ambavyo vitatuendea katika, vitajaribu kutuondoa katika njia ya kumpendeza Mungu, ambavyo vitaweza kuleta tamanio la kutenda dhambi, huenda visiwepo. Naam, nikajaribu pia kuangalia baraka za kuishi kwa haki. Yaani jumla ya haya yote ni nini? Kitu ambacho kinanitia moyo safari yangu ya kila siku ni kugundua kwamba zipo baraka nyingi ninapotumainia Mungu, lakini pia ninapojaribu katika kuenenda katika njia hizi za haki, zipo baraka nyingi ambazo Mungu ameziweka katika maisha yangu.
Yeah. Asante sana ndugu Brian. Mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi hiki, ni kipindi cha Lesoni juma hili. Na wazungumzaji hapa Brian na Edwin wamezungumza kwa ufupi, wamejaribu kusum up kila kitu katika juma hili zima. Tunatamani kuona hata na wewe ulichokipata kwa juma hili zima kupitia namba ambazo zinakuwa zinapia hapo katika screen. Usahau ni Sakina SDA YouTube channel. Basi katika miisho kabisa, hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Juma hili tumejifunza umuhimu wa kuwa na neno la Mungu karibu, umuhimu wa kulijifunza mara kwa mara neno la Mungu. Na nadhani pia nadhani ndo ushauri wa nyimbo nyingi, nyimbo nyingi zitungwe ikiwa ni nukuu ya mafungu mengi. Ndio maana hata ukisoma mafungu mengi ikiwa ni Zaburi sura zake nyingi, unaweza ukawa unakumbuka baadhi ya nyimbo kadha wa kadha katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo neno la Mungu linapaswa kuishi na sisi. Neno la Mungu linapaswa lijae katika vinywa vyetu, katika akili zetu, katika mioyo yetu, ili tu lipate kutuelekeza katika njia ambayo ni sahihi, na mwisho ndipo tutakapopata zile baraka ambazo Bwana alituahidi kwazo. Basi karibu tena katika lesoni ya juma linalofuata. Kichwa cha somo cha juma linalofuata ikiwa ni somo la 9, nasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hicho ni kionjo tu cha juma linalofuata. Usikose kutufuatilia katika kipindi hiki. Karibu sana tukapate kujifunza tena juma linalofuata. Karibu katika kanisa la Sakina siku ya kesho katika ibada. Siku chache zilizopita nilikupa ramani ya kufikia hapa. Nadhani utakuwa unaikumbuka. Ukiwa unatokea popote pale, popote pale utafikia mjini. Ukiwa unatokea popote pale utafikia mjini. Utakapofikia mjini kuna stendi ya Hais daladala, na ukifika pale utapata moja kwa moja zinazokuja Ngaramtoni Sakina, na utakapochukua ya Ngaramtoni Sakina utashuka sehemu panaitwa Raskazoni, ikiwa ni kituo kikuu cha kufikia hapo. Na utakaposhuka tu pale utavuka barabara. Sijui utakumbuka yote haya. Ukishavuka barabara, ukivuka barabara kuna toyo wengi wengi pale wamepaki. Hao toyo watakuelekeza kufika hapa, na ukiamua kuchukua toyo nauli haitazidi 1000. Ila pia usipoamua panafikika kwa urahisi sana kwa miguu. Karibu sana tukapate kushiriki ibada na tukapate kuhitimisha lesoni ya juma hili zima katika Sabato hii inayoendelea siku ya kesho tena. Basi tupate ombi. Edwin, tupatie ombi.
Asante Yesu kwa kuwa umeruhusu na umeketi pamoja nasi katika somo hili la leo. Jina lako lipate kutukuzwa. Tumekuwa na mjadala wa pekee wiki hii, tumejadili sisi pamoja na ndugu zetu. Endelea kutusaidia masomo haya yakapate kuwa baraka katika maisha yetu.
Yakatubadilishe, yakatuongoe, yakatuongoze kama neno lako ambavyo limetajwa katika nyaraka za Zaburi, zikituhitaji kuweka neno lako katika mioyo yetu. Endelea kubaki na msikilizaji wetu ukimbariki pale alipo na mashaka na maswali. Tunakusihi Mungu ukapate kumsaidia na kumtatulia maswali yake ili akapate kulielewa vizuri. Tunasema asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi mpaka tutakapokutana tena katika vipindi vingine, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Amen.